Carpet, bila kusahau hongera kwake Rich Boy nyuma ya kamera, mtoto mdogo lakini mambo yake makubwa. Tunaendelea na kipindi chetu cha Red Carpet. Wadhamini wakuu wa kipindi chetu ni duka pendwa kabisa la Abrizo Al Hatain Mubadain. Tupo sehemu husika kabisa kama unavyojionyesha bango hilo hapo la Abrizo Al Hatain Mubadain. Humu ni ofisini ambapo bwana harusi wa leo alikopendezeshwa pamoja na mabodyguard wake. Sina mengi ya kuongea. Bwana harusi wetu anatoka kama tutavyomuona hapo, full bodyguard. Kwa hiyo tutapata maili matatu kwa bwana harusi. Vipi bwana harusi?
Nzuri sana.
Hongera, umependeza bwana.
Nashukuru sana.
Naona ulinzi wa kutosha.
Ndio.
Vipi, unajionaje ulivyovaa na Abrizo Al Hatain Mubadain? Je, umekubali ama?
Nimekubali sana, nashukuru sana kwa jinsi ambavyo walivyonipendezesha.
Okay, sawa. Bila kusahau kwamba bwana harusi wetu kavaa kapendeza na duka pendwa kabisa la Abrizo Al Hatain Mubadain kama unavyomuona, pamoja na skoti yake yote. Tupo kwenye kipindi cha Red Carpet ambacho kimedhaminiwa na Abrizo Al Hatain Mubadain. Safari yetu inaanza hapa. Bwana harusi wetu ambaye mpendwa kabisa alovaa kapendeza na duka bora kabisa la Abrizo Al Hatain Mubadain. Kwa hiyo tuma zetu kabisa kama unavyoona hapo, bwana harusi anaingia huyo hapo, huyo anakwenda kwenye kipengele chake kabisa. Ni mwendelezo wa kipindi cha Red Carpet ambacho kipo chini ya udhamini wa Abrizo Al Hatain Mubadain. Tumefika stendi kubwa kabisa ambayo safari yetu ya harusi ya kijana wetu Zulfikir itaanzia hapa Daraja Bovu kwa Ndevu na kuelekea Mchangani. Kama unavyoona mama zetu, dada zetu wamependeza kabisa kumuunga mkono mtoto wao, ndugu yao katika kipindi, katika kukabidhiwa nusu ya dini yake. Tunaendelea na kipindi chetu cha Red Carpet. Kama unavyomuona mama shughuli mwenyewe Bishumbana na shumbana zake akiwa anagawa zifa kwenye shughuli ya mtoto wake. Umemwona hachoki siku ya leo, furaha iliyoje hapo, hata umwambia bebe dumu la maji atabeba. Kama unavyomuona shangwe, furaha zimenderema katika mtaa Daraja Bovu. Mama mshughuli anabeba mwenyewe la visa leo, mwenyewe anabeba la zifa, anabeba mwenyewe. Kwa hiyo tunaendelea na kipindi chetu pendwa kabisa na mama yetu mmoja, tutamhoji maswali mawili kuhusu harusi ya leo. Jina langu kwa faida naitwa Abdurrahman Omar, unaitwa nani?
Naitwa Amina Sulemani Amur.
Sauti kidogo.
Naitwa Amina Sulemani Amur.
Anaitwa Amina Suleiman Amur, jina la halisi ya kuzaliwa la Kizanzibari. Amina Suleiman Amur, unajisikiaje siku ya leo?
Kwa kweli najisikia raha sana, yaani najisikia niko huru. Na
Anajisikia yuko huru. Je, bwana harusi ni nani yako au ana cheo gani kwako?
bwana harusi kwa kweli sasa na mwanangu, nitasema hivyo kwa sababu mama yake mimi kama ndugu yangu kwa kweli, alhamdulillah.
Kwa hiyo kiufupi, leo unakwenda kumpa mke mwanao kipenzi.
Sawa sawa, nakwenda kumpa mke mwanangu kipenzi.
Je, unashauri nini vijana wengine ambao bado hawajaingia kwenye jambo kama hili la nusra dini na kuvaa vazi jema kama hili?
Na washauri vijana wakae kitako, wajielewe, wajitathmini na wajipange kuhusu maisha ya ndoa, kwa sababu maisha ya ndoa Mwenyezi Mungu anafurahia na Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Dada yetu kasema kwamba anampa nasaha bwana mama waje kuvaa na sisi ili wazidi kupendeza. Kwa hiyo muhimu kabisa, la mwisho kabisa.
La mwisho namwambia bwana harusi, ndoa ina changamoto, kwa hiyo avumilie wote wawili, wale watoto wao watakaowapata kwa uwezo wake Allah, alhamdulillah.
Amin, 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 amin. Bila kusahau kipindi chetu cha Red Carpet kipo chini ya udhamini wa Abrizo Al Hatain Mubadain. Abrizo Al Hatain Mubadain inakutakieni safari njema ya kwenda kumkabidhi mtoto wenu bi harusi pendwa, mke pendwa kabisa. Mungu atujalie twende salama, turudi salama.